Wale ambao mnatupokea kutoka YouTube, nawakaribisha sana katika mkutano wa Injili ya siku ya leo. Barikiweni na sana Bwana na watende mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Welcome into the presence of the Lord. Andũ mendete wana gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Watu wanapenda upuzi kuliko vile wanapenda neno la Bwana. Sasa mkishare igĩte ndute shati ĩno, ndute shati ĩno, nitoe hii shati nianze kufanya karate namna hii, na ni upuzi ninafanya. Nianze kufanya karate namna hii, karate namna hii, karate namna hii, ati nafanya kama Jet Li. Utaona hapa kutajaa watu 1000, sababu watu wanapenda ujinga sana, watu wanapenda upumbavu sana. Lakini wacha ushie mtu apate tu ni mahubiri naendelea, anaenda kama risasi, ni kama injili inamuuma. Na hiyo ndiyo dunia tunaishi. Nataka kunena neno ambalo linasema siku ya leo ya kwamba moyo wa mtu ni mdanganyifu. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, na usikubali kudanganywa na moyo wako. Usikubali kudanganywa na moyo wako. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Yeremia 17 mstari wa 10. Wacha tuanzie mstari wa 9. Samahani. Wacha tuanzie mstari wa 9. Maandiko inasema moyo wa mtu, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, vitu vyote, na ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Siku ambazo tunaishi ndani yake, mpendwa, nataka nikwambie kile ambacho kitakusaidia ni kitu kimoja: matumaini yako yote na moyo wako wote usihifadhi mbele za Bwana, maana Bwana Mungu wetu ndiye anayejua moyo wa mtu na kuufahamu. Unajua ni kwa nini tuko na a lot of divorcees? Kwa nini tuko na watu wamejawa na depression? Kwa nini tumejawa na watu wanaenda kwa barabara wakijiongeresha? Maana mlikutana na mtu, moyo wako ukakudanganya ya kwamba mtu huyu atanisaidia, atanishika mkono, ni destiny connector, kuna mahali tunaelekea na yeye, kuna mahali tunaenda na yeye. All of a sudden, sababu moyo wako ulifunguka, ukamtumaini sana na ukamtarajia sana, na kuambia alipouachilia moyo, watu wengi wanarukwa na kichwa. Watu wengi wanarukwa na kichwa. Kuna watu wako kaburini tunaongea na wewe. Kuna watu wamelazwa kwenye mochari dakika hizi tunaongea na wewe, sababu walichukua mioyo yao, nayo mioyo yao ikawadanganya ya kwamba wakiweka matumaini yao mahali fulani, kuna mahali wanaelekea. Kumbe ni upuzi bure. Mimi nitaishi kuwaambia, usichukue moyo wako wote na kumpea mtu. Ngoro nĩ ihena, andũ reke ngwĩre, mũiro wa ngoro, mũiro wa ngoro nĩ mũũru mũno. Unaenda kazini, we ni msichana, unafanya interview, manager anakuambia ni lazima tulale na wewe upate kazi. Moyo wako unakudanganya, moyo wako unakudanganya, ninapofanya hivi sitawahi futwa. Wacha nikwambie, ni moyo unakudanganya. Wacha mlale na yeye. Chochote ambacho kimetafutwa na mwili kinadumishwa na mwili. Wakati mkilala na yeye, mkimalizana, it is over. Simu hachukui, message hajibu. Kipiga na line nyingine, simu inaingia. Akisikia sauti yako haro, anakata. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Na kama tungegundua vile ambavyo tutasoma leo, kama tungejua vile ambavyo Biblia inatuambia na tuweze kutenda vile ambavyo Biblia inasema, wapendwa, hatungekuwa siku hata moja tungelisema na ngalijua na singefanya hivi, na ngalijua na singepitia njia hii. Unajua ni kwa nini?
Maandiko inatuambia vizuri, lakini hatutaki ya kwamba tumkabidhi Bwana mahitaji yetu yote na mipango yetu yote tuhifadhi mbele za Bwana, naye atatutimizia matakwa na mahitaji tuliyo naye kwa wakati ambao unafaa. Moyo wa mtu ni Mungu anaufahamu, hata we mwenyewe haujui moyo wako. Ona we ndũkehenie atĩ ngoro yaku nĩ ũmĩũĩ. Maandĩko haya nĩmo marauga, ti niĩ, sio mimi, ni Biblia inasema ya kwamba moyo wako haufahamu, ni Mungu anajua. Na ndiposa wakati mwingine unajisukuma sana, unapenda kutenda yaliyo mema, lakini moyo wako unakudanganya bure. Unapata ya kwamba unatenda yasiyo mema, sababu moyo unakudanganya. Ninapoolewa na fulani, maisha yangu yatakuwa mazuri, sababu unamuona barabarani. Unajua ni kwa nini ndoa zinakuanga ngumu? You know the reason. Sababu wewe ukiwa kijana ama msichana, mnapatanaga tu na kijana 45 minutes. Na ukienda kwake, wewe ambaye haujaokoka na haujasimama vizuri, ukienda kwake una spend only the weekend. Wacha nikuelezee, nyinyi mko Ulaya, nyinyi mko hapa Kenya, wale tuko nao kanisani. Let me tell you the truth. I will tell you. Na mimi nakwambianga, nakwambia ukweli, usinipe sadaka yako. Mimi nafanya kazi na mikono yangu. Ni sababu mnakaa na mtu only 45 minutes, anarudi kwa mama yake ama anarudi kwa ile nyumba amekomboa. Ngoja aingie kwako ujue mpaka anararanga akigoroma. Hapo ndipo unaanza kumuonea mashida, sababu moyo wako ulikudanganya. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Anapoanza kulala akibadilisha ngia kama lori iliyokwama kwa mlima, hapo sasa unaanza kuhesabu mashida. Ni kwa nini? Kwa sababu moyo ulikudanganya. And that's why kama ni mke unatafuta, kwenda kwa magoti. Usipende mtu sababu ya maumbile, sababu ako na nyuma kubwa. Wacha kujidanganya, hiyo ni upumbavu. Ni moyo wako unakudanganya. Nani alikwambia ya kwamba eti sura ya mtu kuwa mzuri, tabia ndivyo ilivyo? Hakuna kitu kama hiyo. Nikakwambia siku moja, enda kwa choo, ile choo ya kukalia, ile choo ya kukalia, upate pale kwa basin, pale kwa basin ya hiyo maji ya hiyo choo inakuanga na tumaji tusafi sana. Hiyo basin inakuanga na very clean water, maji matamu na maji mazuri na maji very clean. Lakini ukweli ni kwamba kile kinapitia kwa ile basin ni kichafu sana. Unapopiga flush kinapelekwa na maji, alafu tumaji tuzuri tunabaki hapa juu. Sasa wewe hata ukichotoa huyo tumaji na kikombe bila kugundua, unaweza kukunywa. Kuna watu ambao mnachukia, sura yao ni mbaya, ukimwangalia hakuna kitu anaweza kukusaidia naye. Unamwangalia mavazi yake, unamwangalia jinsi ameshukwa malaini, unamwangalia jinsi amevaa kiatu, unafanya mahesabu, unamkosea mahesabu. Lakini ukweli ni kwamba yule mtu moyo wake ni wa malaika. Amen. Are you getting this one? Kuna watu wanafanana na hiyo beseni, ni wasafi sana, ni wazuri sana wakionekana, mpaka mnapoongea na wao wanakuambia hey, unajua mimi nitakusaidia mpaka usaidike. Unachukua mpaka lona, unakopa mpaka mikopo umsaidie. Ngoja yule mtu utamgundua roho yake, kumbe ni bakuli tu safi na maji, kile kiko ndani ni uchafu mtupu, kinavurutwa na exhauster, kinavurutwa na exhauster kikipelekwa kuunda fertilizer. Kuna mwingine anakaa ile bakuli na kuanga kwa butchery. Unajua ile bakuli na kuanga kwa butchery, ile inawekwa maini, ni bakuli chafu sana ikitolewa maini, mpaka inzi wanatambaa katika ile bakuli ile ya kuwekwa maini, inzi wanatambaa, iko na damu damu, mpaka ukiangalia unasikia roho yako si mzuri. Lakini ukweli ni kwamba hiyo bakuli hata ikiwa na sura mbaya, hiyo bakuli hata ikiwa inabeba matumbo, hiyo bakuli Ikiwa inabeba maini na imebaki na damu damu, hiyo bakuli ndio inayokupimia nyama ile ambayo unapeleka nyumbani kukula. Na bila hiyo bakuli ile ya kuweka kwenye ratili ya kupima, bila hiyo bakuli hauwezi ukaenda na nyama nyumbani. Kuna watu ambao mnaona ni wachafu, wamerarukiwa, hawana magari, wanaishi kwa kupanga, hawajaolewa, hawajaoa. Unawachukia, wako na watoto, sio kupenda kwao kuzaa jikoni. Yeah? Unapoitwa mkutano wa kifamilia hauitwi. Wacha nikwambie, wale watu unapata wako na moyo ambao ni moyo haupatikani, ni moyo ambao haupatikani ovyo ovyo, na ndio wachache sana. Hao ndio watu walio wachache sana, na ndiposa Biblia imesema vizuri sana, mpendwa unayenisikiliza, maandiko ikasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Moyo wako unapotenda matendo mazuri, moyo wako unapomuogopa Bwana, unatembea katika njia za utaratibu, unatenda yale ambayo Baba anakuarifu kuyatenda. Maandiko inasema, nami nikiwa Mungu niko mbinguni, ninapima moyo na ninalipa mtu kulingana na matendo yake. Wewe mwenye kutenda mema, kwenye kuosha moyo, endelea kutenda mema. Mwenye kubariki, endelea kubariki. Mwenye kuhubiri, endelea kuhubiri. Mwenye kutukanana, endelea kutukanana. Mwenye masengenyo, endelea kusengenya. Baba anasema anachunguza moyo, hachunguzi sura. Wanadamu sisi ndio tunachunguza sura ambayo ni maridadi maridadi. Tunaangalia sura, tunaona ya kwamba dada huyu ni mrembo sana, huyu ndugu ako sawa, ako na mpaka mandevu mazuri mazuri. Tunaangalia watu wenye vifua, tunaangalia watu maridadi, ndio tunawapea viti vya kwanza katika kanisa. Lakini ukweli ni kwamba tungeangalia mioyo, tungekuwa watu ambao wanampa Mungu sifa inayotoka ndani ya mioyo yetu. Lakini sababu tuliondoa hali ya kutazama mioyo iliyo na nguvu ya kufanya kazi ya Bwana, mioyo ya kunyenyekea, mioyo ya kuhudumu, mioyo ya kumpenda Bwana, tulichukia na tukakataa namna hiyo. That's why mpaka kanisani hatuwezi tukapata kile ambacho tunakihitaji, sababu tulibadilika na tukaacha kufuata kanuni ya maandiko, tukaacha kufuata kanuni ya Biblia. Tunafuata kile ambacho tunafuata vibeti vya pesa na sura. Yaani kanisa imekuwa ni kama baa. Mahali unaenda kwa baa, unapata wale wasichana wameandikwa hapo. Hey, hawana mpaka alama. Hawana mpaka alama. Wale wasichana wameandikwa kwa kilabu. Wewe si uende uwapate. Siku hizi wanaume pesa zao zimejua kunyakuliwa. Wale wasichana wanaandikwa kuuza pombe. Ndugu yangu nakwambia wamenyoroka kunyoroka. Wanavaa vinyasa vidogo vidogo na matiti yote iko nje. Ndiposa ukikunywa chupa mbili unaona dimu dimu, unaitisha ingine ine. Hivyo ndivyo imekuwa katika kanisa. Hatuangalii watu ambao wana mioyo mizuri ya kumtumikia Bwana. Hawaangalii watu ambao wana mioyo ya kumtukuza Bwana. Bora uvae vizuri, unajua kupaka, unajua kutembea, unajua. Nilikwambia siku hizi kanisa karibu tutembee uchi. Kanisa karibu tutembee uchi. Mama dodosa ndio wanaotuongoza sifa. Wanaume wakiangalia mapaja, Roho Mtakatifu wa Bwana anatoroka. Tunashinda tukiombea mtu apone kichwa, hawezi kuoma, maana pepo ndizo zinatawala. Hey, mi nakwambia vizuri, ukiingia kanisani kwangu na hiyo mavazi na kutoa mbio sana, na kutoa mbio na bokora, maana ni lazima nyumba ya Bwana ilindwe, ni lazima kanisa ilindwe, ni lazima watu wa Mungu wakae kwa njia za utaratibu. Ni lazima wakae kwa haki na kweli za Mungu. Tuache kuangalia sura, tuangalie watu walio na mioyo ya kumhudumia Bwana. Tuangalie mioyo ambao Baba anasema ya kwamba ni mimi nichunguzaye moyo na ninamlipa mtu kulingana na matendo yake. Hallelujah. Am I talking this day?
Amen. Na ndiposa wakati mwingine mimi napenda kanisa ambalo inafungwa vitambara. Si kwa ubaya. Ninapenda kanisa mimi linafunga vitambaa. Ikifika ni wakati wa Sunday, mama akuja na kitambaa, afunge kitambaa kichwani wakati anaingia kuhudumu kanisani. Wakati tunaingia, wamama na tufunge kichwa. Kwa nini? Kuna mwingine amekuja na nywele ya bei kali, mwingine ni mkunyolewa amenyolewa. Anapoangalia huyu mwenye nywele ya bei kali, moyo wake unashikwa na hofu, anashikwa na wivu. Sasa badala ya moyo wake umtumikie Bwana, akili yake iko katika nywele. Akili yake iko katika nywele. Akili yake iko katika nywele. Unajua shetani anatumia visababu vidogo vidogo. Shetani anatumia visababu vidogo vidogo vya kuteka mawazo ya watu nyara na kuwatoa katika neema ya Bwana na kuwapeleka katika mambo ambayo hayana faida. Atukuzwe Bwana aliyetuumba. Semeni amen, munipende tu. Nyendagai tu tondu muri andu akwa. Nipendeni tu sababu nyinyi ni watu wangu, ni Mungu aliniletea nyinyi. You have to like me. You have kindly. Yoyote unayotenda na moyo, wacha nikwambie, moyo ni mdanganyifu. Sara Njeri, yoyote unayotenda na moyo, nataka ukumbuke mara kwa mara, moyo wa mtu ni mdanganyifu. Saa 9 niliwaambia wale tulikuwa nao katika maombi ya asubuhi, nikawaambia ya kwamba siku hizi mpaka wale ambao nimeshaona mahali mpaka nikatetemeka, wale ambao wanatuongoza katika kuabudu Bwana, unapata ya kwamba amevaa makucha katika mikono yake, na si vibaya, mimi sisemi ni vibaya, watu wajipambe, lakini unapata ya kwamba amevaa makucha mpaka hawezi akashika microphone, hawezi akashika microphone, maana kucha hazimkubali kushika microphone kwa zile zimekuwa ndefu kupindukia, zimekuwa ndefu kupindukia. Lakini sababu ya mioyo ya watu kuwa danganyifu, kwa sababu ya mioyo ya watu kuwa danganyifu, hawakipokei, hawakipati kile ambacho wanaingia kwenye madhabahu kukitafuta. Hatupati baraka, tunaenda nyumba ya Bwana, tunarudi jinsi tulivyo, maana mioyo ni midanganyifu. Tunasema ya kwamba tukikaa vile, Baba ataturehemu. Ni yeye ametuambia, alinena na Yeremia na akasema ya kwamba moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote vinavyoishi duniani hii. Mioyo ya mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote viishivyo katika dunia hii. Mtu mmoja aseme amin. Biblia inasema ya kwamba mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Wapendwa, na sababu ni Mungu anayetembea, ni Mungu anayepima na kumpa mtu kiasi chake. Wapendwa, wacheni tutembee na njia za utakatifu. Wacha tutembee katika haki ya Mungu. Wacha tutembee katika kweli yake. Tutende mambo yaliyo mema. Tuache kudanganywa na mioyo. Tuache kufuata vikundi vya watu. Bwana aliyetuweka, Mungu aliyetuhukuru, anatuambia ya kwamba tutembee katika njia zilizo za haki, tutembee katika ukweli, tutembee katika matendo yaliyo mema. Chunguza moyo, chunguza moyo wangu Mungu, chunguza moyo, wewe uchunguzaye mioyo.
Ninaposimama mbele zako Baba, chunguza moyo. Ninapokuhubiri, chunguza moyo. Ninapokuabudu, chunguza moyo. Ninapotenda matendo ambayo Baba yanalingana na vile ambavyo umeniarifu kuyafanya, chunguza moyo wangu. Sitini Jacqueline, waji wa sisi Eli Komulindi, wacha Bwana aliyetuweka, wacha Baba aliyetuhukumu, tukampa mioyo yetu, akaichunguza mioyo, akaichunguza mioyo yetu, na zaidi ya kuichunguza mioyo yetu, wapendwa, atatubariki kulingana na matendo ya kila mmoja wetu anavyotenda na kuyafanya. Leo hii wacha, let us go deeper into the word of God. Let me ask this question. Na wale mnakatanga clip uende ukate hii. Kuna mzee uko hapa, kuna mama uko hapa, kuna msichana, kuna kijana, nataka kuwanenea wote. Ile matendo unatendanga, ile matendo huwa unatenda, mzee ni wewe naongeresha, ile matendo unatenda katika maisha yako, na uko na mtoto wa kijana, ungependa atakapokomaa akafuata yale matendo unatenda? Mama uko hapa, ungependa msichana wako anapokomaa afike kiasi cha kuolewa, ungependa akafanye matendo hayo hayo unayoyatenda? Ni kwa nini leo hii tuko na a lot of complaints? Msichana anaolewa, wanafanya harusi kubwa, but within some days unasikia kuna divorce, unasikia kuna msichana mwingine mahali, unasikia kwamba ameweka msichana mahali ama amewekwa na mama mahali. Unajua ni kwa sababu gani? Sababu wewe ukiwa mwanaume katika miaka yako, ulipokuwa katika ndoa, ulipotenda mambo ambayo unayatenda, ulienda katika njia ambayo haifai, ulienda katika mienendo ambayo haifai. Wewe unataka kuniambia ya kwamba baba aliyesema ya kwamba nitafikisha uovu hadi kizazi cha nne ataachilia namna gani watoto ambao tunawazaa kutembea na njia za taratibu, na sisi wenyewe hatukuwaonyesha njia za taratibu? Why? Kama hautaki msichana wako akawa malaya, wacha na hiyo ukahaba unafanya saa hii, wachana naye. Kama hautaki msichana wako akiolewa, kama unataka aishi maisha yasiyo ya kilio, maisha yasiyo ya kilio kama ile ambayo mke wako anaisha kulia, wacha nikuambie, tengeneza moyo wako, wacha kudanganywa na moyo, wachana na ukahaba, wachana na wanawake, wachana na vidoshodosho. Mimi nakuelezea ukweli ulioko. Basi hawa watoto hata uhitaji maombi. Kile ambacho unapanda ndicho utakachovuna. Maandiko inasema niko nachunguza moyo na nitalipa mtu kulingana na matendo ya moyo wake. Hivyo unapoona watoto wako wamelipwa matendo ambayo uliyatenda, usilie, usilie. Kama we uko hapa ni mama, kazi yako ni kutoka nje ya ndoa. Mzee wako hajui kile unapanda, hiyo ni mbegu unapanda katikati ya watoto wako. That is a seed you are sowing. Nimewauliza vizuri vile ambavyo mienendo unaotembea nayo na tabia ulizo nazo, ungependa mtoto wako akuige wewe. Wewe ni mama wa kuigwa. Are you a good example? Unaweza piga magoti na umwambie Bwana, Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, uliyenipa watoto hawa, ningeomba wakaige tabia nilizo nazo. Are you one of them? Na sasa mbona unashinda ukipiga kelele ukisema Bwana nikumbuke, kumbuka watoto wangu? Je, uliiga tabia? Uliiga mifano ambayo Biblia imesema ukaiiga? Umepanda kitu gani kitakachovunwa na kizazi cha kwako? That's why uovu ni kurecycle, tuna recycle uovu. Ni kurecycle, tuna recycle. Tuna recycle, tuna recycle because hautaki kuishi katika njia za taratibu.
Ile matusi unaongea, unaita mzee wako, unamuita maneno yote mbele ya watoto wako hapo, ni mbegu unapanda ndani ya watoto. Watakapoolewa watajua ya kwamba mzee ni wa kutukanwa. Vile unapiga mke wako ukiwa hapo, watakapokuwa kijana wako watajua ya kwamba wanawake ni wa kuchapwa, ni wa kutandikwa, mpaka wanapiga nduru, mpaka wanavunjwa miguu. Asante sana Ramaana. Ramaana anasema yes, I am a good example. I am a good example. May God bless you. May you keep the fire of the Holy Spirit burning upon your life. Congratulations. Mary Mwende. Mimi niko chonjo. Mimi nataka waniige. Nataka waniige. And that's why you have seen already my son Genesis. Mnajua. Hata kama sijawaambia, you know that. Kwa sababu ameiga baba yake. Vile ambavyo anaona baba yake akifanya, hivyo ndivyo ameiga. Let us be a good example. Ati umuthi ungiurio, malaika akurie, malaika akuulize, Esther Karovia, ungependa mtoto wako akuwe kama wewe vile ambavyo ulivyo? Utainua mikono kusema, Mungu, ninaomba mtoto wangu asiwe kama mimi, naomba akuwe kama Njeri. Ni kwa nini wewe hauwezi kuwa kama Njeri? Why? Kwa nini hauwezi kuwa kama Njeri? Mzee uliye hapa unaulizwa, eh? Unaulizwa, mzee uko hapa Mungu anakuuliza, je, ungependa mtoto wako akakuwa kama wewe? There is only a chance. There is only two chances. Ungependa mtoto wako akakuwa kama wewe? Imagine ni wewe ulimzaa. Imagine umemuita baba yako. Imagine umemuita mama yako. Na huyo mtoto unasema, pastor, naomba tu niombe msamaha tu. Naomba tu niombe msamaha malaika wa Mungu. Ningeomba tu niombe msamaha malaika wa Mungu. Ningependa mtoto wangu awe kama mchungaji wetu, mchungaji Kiongo. Kwa nini wewe haujihesabu? Hapo mmenyamaza kabisa. Hapo watu wametulia sasa. Watu hapo wametulia, hawataki kuongea sasa, wametulia. Pastor amekuwa mkali. Neno limekuwa pilipili. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Moyo wako unakudanganya ya kwamba unatenda vizuri, ili hali unajua ni vibaya unatenda, lakini sababu umejificha, uovu ule huzunguka zunguka. Mzungu akasema what goes around? Eh? Mzungu akasema what goes around? That is the church I need. That is the church I need. Na hilo ndilo kanisa mimi nahitaji. Kanisa ambalo litasema ndio, watoto wangu na waniige mimi. Ndio, watoto wangu na waniige mimi kama baba, waniige mimi kama mama. Nataka watoto wangu waniige. Msichana uliye hapa, tabia unazofanya dakika hii za kuchanganya wanaume, uko na wanaume saa hii 45 kwa simu yako na wote unaongeanga nao every day. 45 of them. Would you like your daughter to be like that? Ngima yuma mũtu-inĩ. Would you like them to be like that? Ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia. Ngoro yaku igakwĩra nĩ wĩ bingwa. Wĩ bingwa ya kũmahenia arũme. Wewe ni bingwa ya kudanganya wanaume. Wewe ni bingwa ya kudanganya wazee. Mpendwa, ni nini unachopanda? Mbona moyo wako unakudanganya? Mbona moyo wako unakuelekeza katika makaburi? Mbona unakuelekeza katika kifo? Mbona unakuelekeza katika mambo ambayo hayastahili? Je, wapendwa, moyo wa mtu humdanganya. Moyo wa mtu. Ungependa watoto wako wakakuwe wakunywaji wa pombe? Saa hii wazazi hapa wanalia. Parents are crying all over. Parents are crying. Pastor, ombea watoto wangu. Pastor, ombea ndugu zangu. Pastor, ombea dada zangu. Kwetu ni pombe. Ni pombe. Ungependa watoto wako wakakunywa pombe na kulala barabarani? Wachana na hiyo kitu. Ungependa watoto wako wakakuwa kuvuta bangi? Would you like it to be like that? Wachana na bangi. Moyo wa mtu humdanganya. Moyo wa mtu hufanya nini?
Na Baba huchunguza moyo, abariki mtu kulingana na matendo yake. Usome vizuri, sijui kama ni Biblia yangu imeandikwa ama si, ama ni namna gani, ya kwamba atatulipa. He will pay us according to our, anatulipa. Mũgĩkũyũ augaga maitũ gaya ũnyonie kũgaya. Mimi mahali niko saa hii ninahubiri sababu ninaiga mama aliyenizaa, ninaiga baba, naiga mama sana sana. Acha niseme naiga mama. Nilipozaliwa alinionyesha njia ya Mungu, alinionyesha kanisani. Moyo wake haukunionyesha kwenye kilabu. And that's why unapata wewe unafanyanga kazi ya ukahaba. Mtoto wako anapokuwa, ile spirit haujui inatoka wapi. Anaanza ukahaba akiwa form 1. Mpaka unatumaniwa shuleni. Kumbe haujui. Moyo wako ulikudanganya, unapotenda ni mema, unayoyafanya ni mazuri ni mema. Kumbe ni mbegu sasa imeanza kuchipuka. Umeitwa shuleni mpaka na walimu, kaambiwa huyu mtoto sasa hapana. Anakuja na concentrate, inaitwaje? Mimi najua kizungu, hiyo maneno ya kizungu inanisumbua. Hizi dawa za kupanga uzazi zinaitwa contraceptives ama inaonyesha namna gani sijui. Nakuja na hizo dawa. Huyu mtoto wako anakuja mpaka na condom. Mtoto wa form 1 amejua condom za wanaume na za wasichana. Amejua e-pill. Mpaka wamama wengine hapa hawajui e-pill ni nini, lakini wao wanajua. Wanajua ile dawa. Daktari mmoja rafiki yangu aliniambia, wakati ambapo shule zinafungwa, dawa za kuzuia mimba, anauzanga dawa zaidi ya 300,000. Daktari rafiki yangu sana kona chemist. Aliniambia watoto wakitoka shule mpaka hawana aibu, wanapitiaga kwa chemist wakinunua hizo madawa za kuzuia mimba. Kwa hivyo anakuwa akijua shule inafungwa, ni lazima stock ajaze. Walijulia wapi? Na kuna wengine hapa hawajui hiyo emergency. Kuna mama hapa hajawahi onja emergency pill, sababu ile njia alionyeshwa na mama yake mpaka wale wanaifuata. Am I talking to someone? Ibada hii inawasaidia. Is it helpful? Is it helpful to you? Am I helping you? Kile ambacho it is very simple kushinda ukienda kwa maombi kuombewa, kiambiwa mtoto wako alirogwa, sijui alifanywa nini. Mtoto wako hakurogwa. Mchawi namba moja, muangalie kwa nyumba yako. Muangalie kwa nyumba yako. Muangalie around your compound, around your area. Muangalie hapo. Tunawekelea shetani mambo mingi sana. Lakini sisi ndizi tumepanda mbegu sababu ya kudanganywa na moyo. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Moyo wa mtu. Nilikwambia msichana moja, na nilikwambia hiyo story mpaka nilisema kwa redio. Nilisema kwa redio. Msichana alinipigia simu. Niliwaambia hiyo story, nimesema mara ngapi? Msichana sijui ni wa miaka 14 ama ni miaka 15 ama tulipokutana na yeye, mimi nimefikiri ni mtoto naenda kusaidia. Mpendwa aliniambia uache kuniita mtoto, ile mambo nitakufanyia utapiga nduru. We. And I was like, kwani dunia hii tunayoishi ni dunia ya aina gani? Ni dunia ya aina gani? Kile ambacho moyo wako unakifanya, ukikusudia ya kwamba ni chema unakifanya, moyo wa mtu ni mdanganyifu. Sema hallelujah. Sema amen. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Mimi nataka kanisa ambalo, wapendwa, na nitarudia tena, kanisa ambalo tukisimama kuinua mikono pamoja na watoto wetu tunawabarikisha, tunasema ninaomba watoto hawa wakaniiga, sababu Baba, nimetembea katika njia zako, nimetenda vile ambavyo Mungu wa majeshi, vile ambavyo Mungu wa majeshi Umenisaidia kutenda. Kizazi ambacho tuko nao dakika hii. Mzee mwingine aliniambia ako na kasichana ka 18 years na ni mzee wa miaka 45. Ako na msichana wa 18 years na ameoa, ako na mke. Lakini ananiambia ya kwamba ile mambo huyo msichana anamfanyia, anasikianga ni kana kwamba dunia hii yote ni yake. Hiyo ndiyo dunia tunayoishi. Hiyo ndiyo dunia tunayoishi. Sijui kama mliona ka video it was last year. It was last year. Kuna ka video kalikuwa kanazunguka. Kalikuwa kanazunguka kwenye mitandao. I don't remember. I don't know if you can remember that. Royce Dirango, leo Mungu alikuwa ananikumbusha habari yako sana Royce Dirango. Today, fadhali hivyo nimeona jina yako nimekukumbuka. Mungu alikuwa ananikumbusha umbali ambao tumetoka na huyu dada Royce Dirango. Ile kitu huwa inakuja kwa Facebook notification ikakuja ya injili ambayo tulikuwa tumehubiri miaka 2. Na nilipoifungua nikapata jina ya Royce Dirango, nikasema kwa kweli Mungu amenikumbusha umbali ambao tumetoka na kanisa hili, na kuna wapendwa ambao hawajawahi niacha, wamenishika mkono sana katika huduma. God bless you Joyce Dirango na hao ma veterans wale ambao tulianza na wao huduma na pia wale ambao tumeanza nao hivi karibuni. Mungu awabariki. I don't know if you can remember that video. I don't know if you can remember it. Mnaikumbuka? Ka video kalikuwa kama msichana alikuwa anaonekana ni msichana mchanga sana. Na mzee ilikuwa ni mzee ndume sana. If you can remember. Na hiyo kesi ilipoenda, hiyo video ilipoenda viral, hiyo video ilipoenda viral, jamaa akashikwa. Msichana jaji akaenda akaangalia video. Akasema muachilie huyu mzee, muachilie huyu mzee huru. Huyu sio mtoto. Baka wa mama waliinua mikono wakasema mambo zingine hata jiji hatufahamu. Hiyo ndiyo dunia ambayo tunaishi. Wapendwa, hiyo ndiyo dunia tunayoishi. Sisemi watu hawalei watoto vizuri. Hapana, wanawalea vizuri. But my question is, na nimeuliza hiyo swali na mmenijibu mmefanya vizuri. Mambo ambayo unafanya, tabia ambazo unatenda, mienendo ambayo unatenda nayo, leo hii Mungu akakupatia chance, malaika wa Mungu akuje asimame, akuulize, ungependa watoto wako waige tabia zako? Utasema amen. Utasema amen ama utasema ra. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Mambo tunayotenda katika kujificha. Hebu nisome mstari uko hapa, maana masaa yangu imesonga, naona kana kwamba yataisha. Mstari wa 11. Kama kware akusanyaye kiasi cha matunda ya matendo yake, kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki. Katika siku zake zitaachana naye, na mwisho wake utakuwa upumbavu. Ngware irogotaga matumbĩ ma nduĩra. Kama vile kware anaokota mayai yasiyo yake na kuyalalia, hayawezi yakaagua sababu siyo yake. Sababu nyoka halalii mayai. Nyoka ni kushibua, anashibua shimo, anaweka mayai yake, akisha yaweka anazika. Na kware mayai yake, kware ni sampuli ya kuku. Kware ni kulalia, hulalia, na ndiposa yaague. Kware ni sampuli ya kuku. Amen. Ndiposa yaague vifaranga. Kama vile kware hulalia mayai yasiyo yake, hivyo ndivyo mtu alivyo bure anayejichagulia mali yake. Itakuwa maandiko imesema mali yake kama kware akusanyaye makinda asiyo yazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki. Katika siku zake zitaachana naye, na mwisho wake utakuwa upumbavu. Wale watu wanauzia watoto wetu pombe, niko na nyinyi. Mnawauzia chang'aa, niko na nyinyi. Wale wazee mko hapa, mnalala na watoto wachanga, niko nanyi. Wale wa mama mnalala na vijana wachanga, niko nanyi. Maandiko inasema kama vile kware ajipatiaye alaliaye mayai asiyo yake. Nataka kumaanisha namna gani?
Utajiri unao, mambo unayofanya, unauza mwili wako ujipee utajiri, unauza watoto wa watu ujipee utajiri. Mmeona wamama siku hizi, ingine ilikuwa hapa Kiambu, ingine ilikuwa ni Murang'a. Mama anakusanya watoto, anawaweka kwa nyumba, awauzie wanaume, anawapea bangi na vitu vya kila aina, anafanya biashara nao. Huo utajiri unaojaribu kujipatia katika njia ambayo si ya kweli, katika njia ambayo si ya haki. Wale mnanyang'anya watu pesa zao, mpaka saa hii uko hapa, umenyang'anya mtu mali yake, umemnyang'anya pesa zake, umenyang'anya haki yake. Wacha nikwambie, moyo wako unakudanganya, sababu mwisho wake itakuwa ni bure na ubatili usio na mwisho. Biblia inasema ikimalizia kwamba na mwisho wake utakuwa upumbavu. Hayo mambo yote unayoyatenda na kuyafanya itakuwa ni upumbavu. Wewe umenyang'anya mtu mume wake, watoto wako wakule vizuri, watoto wake wasikule. Ona inyuĩ mũgĩtunyanaga athuri rĩ, ĩragai mũthuri ũcio woka na nyama nuthu, ona gwaku neana nuthu, neana na gatuthi. Gĩa itha, Ngai nĩ akarora tha icio cianyu. Itakuwa ni bure na upumbavu, itakuwa ni bure na nini? Wale wachungaji mnajipatia pesa kwa injili za udanganyifu za uongo, na nginya mĩciĩ yanyu mũtimiroraga. Nĩ inyuĩ nĩ andũ muonaga mekĩrĩte thuti gũkũ tũkĩhunjia, na nginya mĩciĩ matiroraga, hawaangalii mpaka boma. Ukikutana na mtu uambie huu ni mke wa fulani, utashangaa, utalia machozi, mpaka skirt, mpaka viatu, mpaka nywele utalia. No kerere gũkũ. Niĩ he kĩndũ ndaugire, kuna kitu nilisema na nitasema. Wakati ambako wewe uko hapa ni mwanaume, umebarikiwa na kagari. Wewe ambaye uko hapa umebarikiwa na kagari, hata kama ni kagari kamzee, hata kama ni kapikipiki. Wapendwa, uko na watoto, uko na mke, uko na mume, wacha watoto wako waenjoy yako kagari. Wacha mke wako, hata hiyo kama gari ni mzee, hata hiyo gari kama ni mzee, at least let them enjoy. Bebea mke wako kiti cha kwanza, bebea watoto kiti cha nyuma, wacha wa enjoy hako kagari, hata kakiwa kamzee namna gani, wacha wa enjoy mali ya baba yao. Wapendwa, nĩgũkaga gĩtaraire. Njangiri ũcio ũkuagĩra gĩtĩ kĩa mbere, njangiri icio ũkuagĩra gĩtĩ kĩa mbere, ndũngĩona mũkaguo karĩ kĩndũ, no ũmaihũrie ngari matinde magĩtheka. Nĩ gũkaga gĩtaraire. Tũmĩcango twa igana igana tũrĩa tũrutagwo nĩ mũkaguo, tũu ũmũrumagĩra, wĩra ũcio ũhũthagia wa ibarũa, wĩra ũcio ũhũthagia wa nyũmba wa gũthambia nguo, akerutanagĩria gũthomithia ciana. Mũthenya nĩ ũkĩaga ta ĩrĩa ĩngĩ, ũgakorwo nĩ kĩũndũ, andũ acio magagũtiga, ũheagwo mũtu nĩwe, akũrĩhagĩre nyũmba, akũmiragie mai ũcio. Reke makenagĩre rĩrĩa wĩ muoyo, reke maitũ wanyu akenagĩre kĩrĩa wĩ nakĩo, ona gĩ kĩnini atĩa, reke thoguo akenagĩre. Tiga kũhenio nĩ ngoro, wacha kudanganywa na moyo, wacha wafurahie wazazi wako, wacha wafurahie watoto wako, waweke mstari wa mbele. Weka mke wako mstari wa mbele, weka mume wako mstari wa mbele. Mpendwa, kuna siku utajua ya kwamba ni hatari kwale kulalia mayai yasiyo yake. Huyo huyo unayebebea hapo, hiyo huyo unayebebea hapo, na mtu aende alitumia hii clip hiyo hiyo, hao hao unabebea mbele. Gonja siku moja ifike ujipate in a situation, utashangaa sana. Uko hospitalini, umevunjika miguu, imefungwa, unalishwa chakula, unafungwa pampa. Utashangaa huyo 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 mlikuwa na yeye the same same day, leo ako na mwingine, ako na Prado. Those are the days we are living in. And that's why I commit myself 100% to my family, because I know kile ambacho ninakipanda nitakivuna. Ni kwa nini kaburi zimejaa za wazee?
Kwa nini watoto wanaenda Ulaya wanaita mama zao? Mzee anabaki huku akizunguka na koti moja imechanika. Ni kwa sababu ya kitu kimoja tu. Wakati ambapo mlilea wale watoto, eh? Wakati mlilea wale watoto, let me say it again, wakati mlilea wale watoto walikuwa wanajionea vile mama anafanya, vile baba anatufanya. Ni shida sana, ni shida sana. Kunanyesha, uko na gari, watoto wanang'ang'ana na matatu barabarani na hakuna kitu unafanya, uko na huku kwa barabara tu ukicheza karata na kamari. Itakubidi tu, itakugharimu kitu gani kukimbia kwa watoto wachukue shuleni kunanyesha, washerehekee baraka ya baba yao, washerehekee baraka ya baba yao, angalau washere. Unajua let me come another day for that one. Wacha nikuje siku nyingine. I hate those people. Mnalinga barabarani, mko na mali sana barabarani, lakini kwako ni ahera, ni kuzimu. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Moyo wa mtu, moyo wa mtu. Nilikwambia kitu moja na mke wangu anajua hivyo. He knows. Na sababu najua atakuja kurudia injili hii. He knows. Mimi hata nikikuwa sina shilingi kwa mfuko, hata nikikuwa sina shilingi kwa mfuko, mimi huwa na time. Nikijua amenunulia watoto kitu, kabla tuingie kwa nyumba, ninanyakua kwa kibeti yake haraka sana. Nanyakua kwa kibeti yake, nanyakua haraka sana, natoa. Kifika kwa nyumba, I'm the first one. Baba, umetuletea nini? Ndio hii. Akijaribu kusema ni yeye alileta, haitakubalika. Wanajua ni mimi nilileta. You know the reason? There is that bound. Watoto wakikuwa wakubwa, kuna ile bound katikati yao na mama. Na huwa wanapenda mama sana, wanashikana sana na mama. So tusipojitetea, tusipowaonyesha upendo, tusipowaonyesha njia. Hebu siku moja nitakuletea Genesis hapa. Umuulize Genesis, nani alikununulia kiatu? Ni baba. Wa zamani walikuwa wanasema ni mama. Nani alikununulia kiatu? Ni dadi. Nani alikupeleka ukanyolewe? Ni dadi. Nani alikukujiaga kwa shule? Ni dadi. Nani alikununulia sweta? Ni dadi. Nani alikununulia vest? Ni baba. Nani alikuletea box? Ni baba. Wote wanajua ni dadi. Because moyo wa mtu umdanganya. Unafikiria kwamba wamewekelewa mawe. Wacha nikwambie, hakuna mtu ana akili ya kunakili kama watoto. Hiyo nimekupea, peleka kwa bank. Wasichana wengi ambao tuko nao dakika hii, na niwaambia nitarudia tena, wale watoto wa wasichana ambao tuko nao, kile kinawasukuma wanaingia katika urafiki wa vijana, wanadanganywa na wazee wakiwa 15 years, ni kwa sababu ya kitu moja, walikosa fatherly love. Baba hapatikani, hapatikani, na ule msichana amekosa vacuum ndani yake, kuna vacuum, hakuna ile fatherly love, kuna vacuum, hana upendo wa baba. Kwa hivyo kile atafanya, wakikutana na mwanaume barabarani amwambie kuja, ataenda. Sio kupenda kwake, kile ambacho kinavuvuta ni ile kitu ya baba haipo. Unajua wale ambao wamelelewa bila baba, sio kupenda, wanapenda. Na kwa sababu wewe uko, simamia watoto wako. Hakuna mtu hapa alichagua kuwa single mother. No one. Gutire. Uliza single mothers, wanalia usiku na mchana. Baba, ungenipa ndoa. Mungu, ungenipa mume. Watoto wao hawakuchaguliwa kulelewa vile, lakini baba anawapa wamama nguvu ya kuwalea, na wanashinda na wanasimama na wanakuwa watu ambao ni watajika katika dunia ya Kenya. Jina Bwana litukuzwe. Wapendwa, moyo wa mtu ni mdanganyifu, lakini Baba huchunguza moyo. Amen. Siku Moja nimekuwa na mkutano wa single mothers and I enjoyed. Nilikuwa na mkutano mkubwa sana wa single mothers. Nilikuwa na mkutano wa 500 single mothers and it was enjoyable, let me tell you. And those people, they really go hard time. Wewe nyinyi ambao mko na nyinyi ambao mmebahatika uko na mume kwa nyumba, uko na mume, shukuru Bwana. Na uache kumuona kama example. Piga magoti kila mara kushukuru. Kila mara shukuru Bwana kwa huyo mume Mungu amekupa. They really struggle and they really go a lot. Mliona mwingine aliua mama yake. Alimuua akimwambia baba, mama utaniambia baba ni nani? Kichwa yake iko na maji, sijui iko na shida gani. Mama amekulea kutoka ukiwa mtoto, umekomaa, umepata kazi, sasa uko na guts za kwenda kuuliza mama nataka nyenye nyenye. Acha nimalizie hapa. Washa tuombe. Inua mikono yako tuombe. Inua mikono yako tuombe. Inua mikono yako tuombe. We wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wama, Mutheru, Mutheru, Ngai Mutheru, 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 Ngai Mutheru. Nataka dakika moja tu, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana akupe moyo utendao kulingana na vile ambavyo Mungu ametuagiza kufanya. Mwambie Bwana akupe moyo, akupe moyo. Mwambie achunguze moyo wako. Can somebody pray? Fungua kinywa chako, omba. Mwambie Bwana akuchunguze moyo, akupe moyo wa kumhudumu, akupe moyo wa kumtumikia, akupe moyo wa kumpenda. Nena na yeye, fungua kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Open your mouth in Jesus' mighty name. Oh, how I love you, God. Ninakushukuru sana. Tumesikia neno lako Baba, kama vile Roho Mtakatifu ametusaidia. Naomba Baba ukachunguza moyo wangu, nisaidie nitende vile upendavyo, nikufuate wewe, nitende kulingana na vile ambavyo neno lako linaniambia. Umesema ya kwamba wewe unachunguza moyo na moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Sitaki Baba moyo wangu unidanganye, ili hali nataka niishi upendavyo, nitende upendavyo. Baba, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki, Baba usiyebadilika. Neema yako inaishi milele, utukufu wako unaishi milele, na kutukuza na kuinua. Na uombea moyo wangu, nisaidie nitendavyo Bwana, nisaidie nitende jinsi ambavyo Baba unaniarifu nikatende, kwa utukufu wa jina lako. I love you God, how I worship you. You are faithful, you are a wonderful God. Wewe ni wa maana, wewe ni wa umuhimu katika maisha yangu, na kutukuza wewe na kuinua wewe. In Jesus name. Hallelujah. Baba mwema, mfalme wa mbingu na hata nchi, tunaomba sababu ya neno lako. Tunashukuru umetuhudumia, umetunenea. Chunguza moyo wangu, nitende jinsi upendavyo, niishi jinsi upendavyo. Kuna masiku huja, Baba mwema, mtakatifu ishie milele, ambayo mioyo yetu inatudanganya ya kwamba tunatenda jinsi tupasavyo kutenda, lakini la, tunatenda kinyume na wewe. Na kwa sababu umesema utachunguza mioyo na kulipa kazi kulingana vile moyo wa mtu ulivyo, Bwana, tusaidie kutenda yaliyo mema, mambo yaliyo makamilifu, mambo yaliyo ya haki. Twalitukuza jina lako, twakuheshimu wewe kwa uaminifu wako Baba mwema, tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amina. Haleluya. Mbarikiwe na Bwana awatende mambo makuu na mambo yaliyo ya agano.